Yes, mtazamaji, bila shaka hali yako itakuwa iko fresh kabisa, na ikiwa ni siku nzuri na tulivu, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia yale ambayo yamepewa nafasi kubwa zaidi kwenye magazeti ya michezo leo, baada ya mnyama kufanya mauaji jana mbele ya Mtibwa Sukari, na wananchi tayari wako ardhi ya Mbeya, the Green City, kwa ajili ya mchezo wa kukabidhiwa ndoo hapo kesho tarehe 25, uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine, moja kati ya viwanja ambavyo vinaelezwa kuwa na historia ya kujengwa kwa muda mfupi kabisa hapa nchini Tanzania. Naye ndugu yangu hapa na gazeti la Mwanaspoti na hapa vile vile kuna gazeti la Champion. Wao watatusaidia kutazama yale ambayo yameandikwa hapa na kwa pamoja tutajadiliana hapa walau kwa kifupi ili kuhakikisha tunaipata burudani ya soka. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tutaanza na ndugu yangu mwenye Champion, baadaye utakuja kwenye Mwanaspoti, alafu mambo yatakuwa yako vizuri. Bana vipi? Kwema bana.
Safi kwema.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashim Mohamed.
Hashim, wewe Simba Yanga?
Mimi ni Yanga.
Wazee wa ubingwa.
Sana tu.
Bwana, umesikia story ya gari la kubebea ubingwa?
Ai. Sana nishasikia.
Sawa. Bana, tuambie bwana Mwanaspoti, tusomee hapa Mwanaspoti wanasemaje? Champion.
Hii champion. Chico Ushindi azaliwa upya. Amkosha Nabi.
Chiko kweli kazaliwa upya Chiko?
Sana, huyu kazaliwa upya kabisa na hatuwezi kumwacha.
Wanasema mawazo yalikuwa mnamwacha.
Hapana, tulikuwa hatujamuelewa mwanzo, lakini sasa hivi yani kama kazaliwa upya na tunamuelewa vibaya mno, hatuwezi kumwacha huyu kijana sana.
Na mnampenda sana. Twende kazi. Hiyo nyingine nasemaje hapo? Au rangi inakutisha kidogo?
Hii rangi inanitisha afu wenyewe hata sielewelewe hapa. Ila Mgana hatari kwa mabao rasmi Simba, lakini hatuwezi kumuelewa huyu jamaa kwa sababu bado hajaonyesha maajabu yoyote.
Hizo namba zake hapo. Takwimu unaziona hapo?
Tunaziona ila hizi si maandishi tu haya.
Kwa hiyo hayakutisha.
Hayanitishi hata kidogo kwa sababu mimi naielewa sana chama yangu ya Yanga.
Hapa chini wanasema vigogo wamefanyaje?
Vigogo wawili wampandia ndege wamaliza kazi Ghana.
Barbara.
BARBARA amruhusu Morrison kutua Yanga. Safi sana.
Hiyo umeipokea kwa bashasha.
Hii kwa bashasha kabisa, mtoto wetu anarudi dimbani.
Anaumiza moyo wanasema huyo.
Sana, huyu ataumiza moyo sana kwa sababu sipatii picha Bwana Manara anapotaka kuja kumtambulisha, tutafurahi sana.
Kwa hiyo wanakuwa wamekutana jamaa.
Atakuwa wamekutana, atakuwa yani sasa Yanga itakuwa inaogopeka na hii vilabu vingine vidogo vidogo.
Upande wa pili hapo.
Upande wa pili huku ubingwa Yanga, mastaa wajazwa mamilioni, ni furu vicheko Jangwani. Safi sana.
Yaani unazipokea na safi sana.
Hey, napokea kwa moyo mmoja kwa sababu nawaona hapa mastaa wangu akina Mbundo, akina huyu jini mmoja Mayele. Safi kabisa. Hey.
Bwana sawa, ngoja tusikie Mwanaspoti huko kwa ndugu yetu yeye anasemaje. Bwana vipi shwari bwana? Kama kawaida.
Shwari ni aje? Kama kawa.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Nicholas Dickson.
Wewe Simba Yanga?
Mimi hii hapa nawakilisha timu gani?
Hii si Yanga hii.
Umeshataja tayari.
Kwa wananchi mnajiamini?
Tumeenda kuchukua kombe, si unaona tena hapo. Tumepata kombe letu.
Bwana tusomee hapa Mwanaspoti bwana anasemaje?
Simba yapata wao mpya. Nawasomea tu kwanza ili waelewe unasemaje. Alafu Yanga yapewa vigogo vinne. Yaani wamba wanakuja kama wanne huko, sijui umeelewa.
Wamba maana yake nini?
Yaani watu. Tumefuata kombe letu
Wapi hiyo?
huko Mbeya huko.
Mbeya.
Kesho, sina kesho unajua.
Bwana.
Kesho tunachukua kombe letu. Karibu na wewe tukalichukua, unasemaje?
Unanikaribisha mimi? Bwana mimi nashukuru nitakuwepo. Maana nimeambiwa mjini hapa patakuwa kidogo shughuli zimesimama.
Mambo tumehamishia Mbeya sasa hivi, sio huko tena.
Sisi mkitoka Mbeya mnageuka mjini.
Huku tushamaliza tayari.
Kwa huku ni sherehe tu.
Huku sherehe tunaenda kuchukua kombe Mbeya.
Mambo ya pilau pale Jangwani umeyasikia?
Kama kawa.
Sawa. Ndugu yangu yuko hapa bwana. Bwana ndugu yangu vipi kwema?
Kwema kwema kwema.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa James Michael Juma.
Wewe Simba Yanga?
Mimi mwanangu, mimi timu zote tu.
Zote unazielewa?
Zote nazielewa.
Bana, kuna habari hapa inasema Barbara amemruhusu Morrison kwenda Yanga. Wewe unasemaje kwa kuhusu Morrison?
Mimi naona poa tu. Mimi naona poa tu kwa sababu mtu si anaangalia maslahi bwana. Ya, kaamua kwenda huko mwache akafanye kweli.
Na Morrison mwenyewe unamuelewa?
Namuelewa tena namkubali vibaya sana.
Wewe nini unaikubali kwa Morrison?
Namkubali kwa sababu akiwa uwanjani yani mambo yake tu yani unaona kabisa huyu ni mchezaji au sio? Yeah.
Ubingwa wa Yanga vipi?
Ubingwa wa Yanga
Unafurahia unakuumiza?
ni ubingwa kama ubingwa tu kwa sababu ndio imefika hivyo, wamechukua wao ndio wa kwao.
Wewe mchezaji gani unamkubali msimu huu ligi kuu?
Mimi msimu huu bwana mkubali kipa Manula tu.
Bwana umetisha bana.
Yeah.
Sawa. Yuko mwanangu mwingine upande huu pia naye tutazungumza naye walau mawili matatu hapa tumsikie. Bwana vipi mwamba?
Fresh brother.
Shwari.
Kama kawa.
Wewe bwana chama gani wewe?
Oh, mimi Simba.
Mnyama. Bwana pale bwana kuna mngana anatajwa tajwa huyo.
Mnyama.
Wanasema Ahmed Ally, nilikuwa naongea naye jana, anasema anapiga mashuti Benjamin Mkapa mpaka Bunju.
Unajua Simba siku zote lazima tulete vifaa, sio kama Yanga. Hatuchukue wachezaji wa kuazimwa. Yanga achukua wachezaji wa kuazimwa.
Wanakuaje hao?
Wanaazimwa sasa kina Mayele, timu imeamua bwana sasa hivi tuwazime Yanga mara moja, tutachukua wachezaji wetu. Wewe unadhani Mayele kasajiliwa Yanga pale?
Hilo ndo unaniambia wewe ndugu yangu.
Mayele hajasajiliwa Yanga.
Wewe atarudi kwenye timu yake.
Atarudi na hata akiuzwa Yanga hapati chochote mjue.
Bwana kweli? Kwa ndo unawafungua hiyo.
Mimi ndo naacha. Wezekana wenyewe akawajui. Mwanangu kaondoka yule. Basi simuoni kaondoka.
Kwa unawachana.
Angekupa ningemwambia hapa.
Hatari sana mwanangu.
Ndio iko hivyo yani kwamba Simba sisi tunachukua vifaa na kikawaida. Kwa mfano kama mwongea swala la Morrison kwamba Morrison sijui Barbara kamruhusu. Kikawaida mchezaji anaruhusiwa kwenda timu yoyote ile. Haijalishi kama ni Yanga wapi wapi wapi, lazima aruhusiwe aende. Sawa, Kimazingira yalivyo. Sisi hatuwezi kumzuia mchezaji kwenda anapotaka yeye. Sasa hata kama anataka kwenda Yanga, hata kama leo atatoka hapa Pesa Sako labda aende Yanga, sisi tutamruhusu sababu labda ametuzidi kipesa, wamempa mshahara mkubwa, sisi hatuwezi kumlipa wanachokitaka yeye. Mbona tumemwacha nani yule? Adebayo tumemwacha aende nanili.
Yule umemwacha au fungu?
Si ndio hivyo tumemwacha kwa sababu hatuwezi kushindana na Waarabu.
Mzee. Walabu hatari.
Ushaona bwana? Aziz Ki sisi hatukumuhitaji.
Hilo
Wenzetu wameenda naye kupiga naye picha, amerudi zake.
ili waumize moyo.
Sisi hatuwezi kuumia moyo.
Kwa hiyo kuna watu wamechukua kombe, kuna watu wanachukua kombe la kusajili hapa.
Kwenye kusajili ndo pataonyesha sasa msimu ujao nani ni nani, nani alisajili, nani alifanya vizuri kwenye usajili, kila kitu kitaonekana msimu ujao. Kwa sasa hivi hatuwezi kujua. Sawa bwana.
Shukrani mwanangu. Wasikie pia ndugu zetu, wazee wetu wako hapa bana, wanapitia pitia hapa kurasa. Mzee wangu vipi kwema?
Isa kwema ya Ibrahim.
Unaitwa nani bwana? Wewe Simba Yanga?
Mimi mwananchi.
Ukiona hivi Mbeya huku, hebu wape salamu moja, unawaambiaje?
Mimi nawapa salamu tu wana Mbeya huko waliokuwa wanakabidhiwa kombe, walishangilia kwa furaha kwa sababu kweli tuna miaka 4 hatujalipata kombe. Sasa kweli lazima tuwe tuna furaha.
Na ambao hawajachukua kombe nao mnawaruhusu mshangilie nao pamoja?
Tunawaruhusu, si majirani zetu, tuko pamoja hapa na hapa. Kwa hiyo ni sahihi wote tukishangilia.
Kwa unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu watupongeze kama sisi tulivyokuwa tunawapongeza wao wakiwa wamechukua mara 4, nao wasikasirike sana. Ni zamu tukupokezana, hii kulia kupokezana.
Shukrani sana. Bana, sawa, umesikia kile ambacho kimejitokeza kikubwa zaidi kwenye magazeti ya leo ya michezo, Champion na gazeti la Mwanaspoti. Na habari kubwa zaidi ni zile ambazo zinahusu tetesi za usajili, na unafahamu ni kipindi ambacho tayari ligi ziko ukingoni. Kwa hiyo habari kubwa ni masuala ya usajili na kumalizia malizia ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara kwa hapa nyumbani, ambapo Young Africans tayari wako Mbeya kwa ajili ya mchezo wao ambao wataucheza kesho dhidi ya Mbeya City, ukiwa ni mchezo ambao utatumika kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi Yanga ile ndoo ya ubingwa. Kumbuka hawa ndio mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa mwaka 2021 2022. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Galvas John, na hii ni Mpenja TV ambayo Inapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ukihitaji ulinzi binafsi kwa maana ya bodyguard, ulinzi wa kampuni ama nyumbani kwako, unaweza kuwaona. Wao wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembelo Cargo, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha jambo lako kutoka China kuja Tanzania lifike kwa usalama na uhakika, jibu lako ni Mapembelo Cargo. Tunao Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Hawa bwana wanauza mabati, nondo, tiles kwa maana ya malumalu zile, misumari, rangi. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kufanya ujenzi, fikiria kuhusu Johnson Traders. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kwenye akaunti ya kampuni kidogo kidogo ile. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupa mzigo wako na usafiri bure kabisa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote, vile vile vya ofisini, raba kali zile za kijanja za vijana, ama njum, ama ile wanaita training shoe kwa maana ya vile viatu vya kufanya mazoezi, kukimbia. Wenyewe wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, jirani na Big Boni Sheli. Tunao vile vile Vunja Bei. Vunja Bei hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba, na maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye YouTube kwa kusubscribe na kwenye Mpenja TV underscore kwenye Instagram kwa kutufollow na kuendelea kuwa karibu na sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.